Kipindi ni mafunzo ya Bolt na hii ni sehemu ya sita. Kama ndo kwanza unaingia, basi hakikisha kabisa unafuatilia mafunzo sehemu ya kwanza, sehemu ya pili mpaka unafikia hii sehemu ya sita. Naamini utakuwa umenielewa. Na hii ni kwa ajili ya wale ambao wanataka kuwa madereva wa Bolt, Uber na Farasi na wale madereva ambao tayari wapo mtandaoni. Kwa maana naamini wengi sasa hivi wanaunganishwa hizi Bolt mtaani, na hata kama umeunganishwa kule ofisini moja kwa moja, mafunzo imara na mafunzo bora hutayapata. Utapata tu yale mafunzo ya primary kwamba utapokea request hivi utaipeleka hivi, lakini mafunzo ya kiundani hutaweza kuyapata. Ndio maana nimeamua kujitolea bure kabisa kuweza kukuelekeza wewe dereva mwenzangu. Lakini utambue tu kitu kimoja, mimi ninayekuelekeza haya mafunzo pia mimi ni dereva na ni wa muda mrefu. Kwa hiyo ninachokuelekeza ni kitu ambacho tayari mimi mwenyewe binafsi ninakifanya. Hii ni sehemu ya sita, na sehemu ya sita hii nitazungumzia masaa ya kazi. Watu wengi walikuwa wanajichanganya sana hasa katika huu upande wa masaa ya kazi, wanashindwa kuelewa masaa ya kazi yanahesabikaje. Itambulike tu kitu kimoja kwamba Bolt inampa dereva masaa ya kazi 12. Unapewa masaa ya kazi 12. Endapo utayatimiza hayo masaa ya kazi 12, utahitajika upumzike masaa 6 ndipo urudi tena online. Sasa watu wengi sana huwaga wanajichanganya, wanashindwa kuelewa kwamba haya masaa ya kazi 12 nipoje. Na maana mimi nikiamka saa 1 asubuhi, ikifika saa 12 jioni nitakuwa nimetimiza masaa 12 ya kazi. Sasa endapo nikitimiza masaa 12 ya kazi, abiria wale wa saa tatu, saa 2 labda kuna abiria wengi na wapataje? Sasa kumbe kuna uelewa wa watu tofauti, wanashindwa kuelewa haya masaa 12 ya kazi yanahesabika vipi. Na je, haya masaa ya kupumzika, masaa 6 ya kupumzika pia nayo yanahesabika vipi? Lakini kwa wale wote wenye akaunti ambazo zinaita sana, yani akaunti ambazo ni bora, wanaweza wakanielewa kuhusu haya masaa ya kazi, kwa sababu wao wanafanya sana kazi, na utanielewa tu kidogo kidogo, kwa sababu umeamua kuja kwenye channel yangu. Mafunzo ya Bolt ni sehemu ya sita. Kwa hiyo naamini utanielewa kiundani zaidi. Sasa hapa nakupa tu mchanganuo kidogo kuhusu masaa hayo ya kazi na masaa ya kupumzika, na utajuaje juaje. Kwa hiyo sasa mimi moja kwa moja hapa nikupeleke kwenye daftari. Lazima unajua mwanafunzi ili aelewe vizuri, sio kwa kuongea tu, pia na kwa maandishi, huku namuelekeza, yani kama mwalimu ubaoni. Nimejitolea hivi kukufundisha kwa sababu mimi naelewa na nauelewa huu mtandao zaidi unavyofikiria. Asanteni sana. Tuangalie haya mafunzo kwenye daftari na unielewe vizuri. Kama una swali lolote dondosha hapo chini kwenye comment, nitalijibu hapo hapo. Nikiona ni swali zito itabidi nilifanyie video ili niweze kufanyaje kukujibu. Naam, tunaendelea kama nilivyokuambia kwamba masaa ya kazi kwenye Bolt ni masaa 12 hours. Umeona? Haya 12 hours ndo masaa ya kazi ambayo sasa kila dereva amepewa aweze kufanya masaa 12 ndipo aende akapumzike. Lakini masaa ya kupumzika ni masaa 6. Umeona? Masaa 6 ndio masaa ya kupumzika. Sasa tunakuja namna ya haya yanavyopimwa. Haya masaa 12 ya kazi yanavyopimwa, mathalan mtu anaweza akaamka saa 1 asubuhi, au sio? Saa 1 asubuhi wewe ndio ukawa umeamka. Lakini saa 1 asubuhi ukawa umewasha mtandao wako ukawa umeenda online. Sasa watu wengi wanategemea kwamba hapa ikifika saa 12 jioni wanategemea kwamba wafungiwe, kwa sababu kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni hapa katikati yanakuwa yametimia masaa 12 yafanyaje ya kazi. Sasa kumbe haya masaa ya kazi mtu kama huyu anakuwa alikuwa hajaelewa. Sasa mimi ndo nije hapa moja kwa moja nikuelekeze kwamba haya masaa ya kazi yanahesabika vipi. So mbona haya masaa 12 mtu unaweza ukaamka labda saa 1 asubuhi. Umeamka saa 1 asubuhi. Hii saa 1 asubuhi wewe ukawa umewasha mtandao wako, lakini hujapata kazi kuanzia saa 1 mpaka inafika saa 2 labda na nusu au saa 3 ndo unapata kazi. Ile kazi ikawa imeingia, request ikiingia, ile request ilivyoingia ya abiria ile ikawa unampeleka sehemu yenye umbali wa dakika labda 30. Umeona? Yaani umempeleka umbali wa dakika 30. Umeona huu muda ambao utakuwa wewe umeutumia ukiwa na abiria. Haya ndo masaa ambayo yanamaanishwa na Bolt, masaa ya kazi. Kumbe masaa ya kazi ya Bolt yanahesabika endapo utakuwa upo na abiria. Yaani pamoja na kwamba huyu alikaa kuanzia saa 1 hajapata kazi, saa 2 hajapata kazi, saa 3 ndo imeingia kazi, lakini kazi yenyewe kamtoa mtu labda Kariakoo kampeleka labda Sinza, ametumia dakika 30, basi huu ndo muda ambao atakuwa ameutumia kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Kwa hiyo muda wake wa kazi utakuwa ni dakika 30. Kwa hivyo akipakia tena abiria mwingine wa dakika 30, kwa hiyo hizi dakika 30 za abiria huyu na za abiria huyu zikijumlishwa ndo zinapatikana dakika 60, ambazo sasa wewe ndo utakuwa una muda wa lisali moja la kazi.
Kumbe lisaa moja la kazi umekuja kulitimiza baada ya kupakia abiria wa kwanza na dakika 30, yani umetumia, yani kumpeleka sehemu umetumia dakika 30 na mwingine umetumia dakika 30. Kwa hiyo ukatimiza kwamba lisaa moja. Hata kama hawa abiria wawili, yani umekaa kuanzia saa 1 asubuhi upo online mpaka saa 6 mchana ukawa umepakia tu abiria wawili, lakini abiria wawili, abiria mmoja ametumia nusu saa na abiria wa pili ametumia nusu saa. Japokuwa umekaa online kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 6, yani wewe bado utakuwa umefanya yani masaa yako ya kazi yatahesabika lisaa ngapi? Ni lisaa limoja. Kwa nini? Kwa sababu masaa ya kazi yanahesabika ukiwa umempakia abiria. Sasa watu wengine hapo waga wanajisahau. Kama unataka ufanye kazi, labda haya masaa aidha uyatimize, ukimpakia abiria usilete madoido barabarani, tembea, yani kimbia haraka haraka. Hapa mtakuja kunielewa baadaye kwa nini nakwambia ukimpakia abiria usipoteze muda kwenye mafoleni foleni, tembea, tia gia kweli kweli, umwai umshushe. Utakuja kunielewa hapa mbeleni. Na hapa watakuja kunielewa sana sana hawa wenye akaunti ambazo zinaita, na kuna zile akaunti nyingine ambazo zimedumaa, yani mtu anakaa sehemu mpaka masaa hajapata request, mpaka masaa mawili hajapata request. Umeona? Hawa nao nitakuja kuwaelezea, na wale ambao kila akikaa sehemu anapata request. Kwa hiyo kuna baadhi ya madereva kwenye kundi la kwanza ambao wao huwa wanafanya kazi mpaka wanamaliza masaa ya kazi. Umeona? Masaa ya kazi wanayamaliza. Kuna wengine wao, hawa makundi lingine la madereva wao hawajui hata haya masaa ya kazi yapoje. Yaani hawajawahi kufungiwa wala nini. Sasa hili kundi hili hawa ambao wanamaliza masaa ya kazi limegawanyika. Kuna hawa ambao akaunti zao ni bora sana, alafu kuna hawa wengine ambao wao wanashindwa kutofautisha muda wa kupumzika. Hawa ambao akaunti zao zipo bora huwa either anaweza akaamka saa 1, ikifika saa 3 saa 4 usiku tayari masaa yameshafungiwa, au saa 5 usiku amefungiwa masaa ya kazi. Sasa endapo kwa mfano nina experience sana na bajaji. Bajaji unaweza ukajitahidi sana, ukajitahidi sana, endapo utambeba abiria ukambeba labda anatumia nusu saa. Wewe ukajitahidi badala ya kutumia zile nusu saa ambazo zimeandikwa kwenye ramani, wewe ukaanza kwa dakika 20 ama 25. Umeona? Abiria wa dakika 40 wewe ukatumia labda dakika 35 au 30. Sijui umenielewa? Basi wewe probability, watu wengi huwa wanajikuta wamefungiwa masaa ya kazi, lakini kwenye akaunti zao unakuta wameingiza, yani kwenye ubao wa Bolt pale wanajikuta labda wamepata 150,000. Umeona? Kuna wengine wanapata 150,000, 150,000. Kuna wengine wanapata 140,000, na kuna mwingine anajitahidi kabisa anakuja mpaka 170,000. Lakini unafika hapa unakuta ile laki na yenyewe na sabini umeshafungiwa masaa ya kazi, huna uwezo tena wa kuendelea kutafuta kazi. Kuna mwingine sasa ye anafanya kazi 120,000 tu, anakuta kamaliza masaa ya kazi. Sasa unakuta huyu anafanya kazi ya 120,000, masaa ya kazi yameisha. Na huyu mwingine anakuja mpaka anaingiza 170,000, masaa ya kazi ndo anakuwa ametimiza masaa 12, huyu 120,000 masaa 12 yameisha. Kwa hiyo kuna utofauti wa dereva huyu ambaye anaingiza pesa nyingi ndo anajikuta amefungiwa, na huyu ambaye anaingiza pesa ndogo anajikuta amefungiwa. Kumbe sasa huyu aliyoingiza pesa nyingi ni yule ambaye abiria labda akianzia safari pale inaonyesha kwamba labda sehemu anaenda ni dakika 30, alafu yeye anatumia dakika 20. Kwa maana kwa kuwa masaa ya kazi yanahesabika ukiwa na abiria, badala yeye ahesabiwe masaa ya kazi yana dakika 30 za huyu mteja, yeye akajikuta amemkimbiza sana yule mteja mpaka ametumia dakika 20. Kwa hivyo huyu atachelewa kumaliza masaa ya kazi kuliko huyu ambaye huyu yeye dakika imeandikwa dakika 30 uweze kumfikisha mteja, lakini kutembea kwake yupo taratibu slow slow, badala ya kutumia hata dakika hizi 30 anaenda anatumia mpaka dakika 35 au sometimes mpaka dakika 40 kutokana na foleni baadhi ya maeneo. Sasa unajikuta safari moja inakula masaa ya kazi mengi. Kwa hiyo inakusababishia ni kwamba masaa ya kazi yanakuja kutimia, lakini tambua kabisa kwamba ukikaa kwenye foleni sio kwamba pesa nyingi inaongezeka kihivo. Kwa hiyo unajikuta pesa umeingiza ni kidogo, lakini umefungiwa masaa ya kazi. Huyu ambaye ametumia dakika 20, safari yake kama ilikuwa ni ya 10,000, ataenda atachukua 10,000 yake. Na wewe ambaye sasa utakuwa badala ya kutumia hizi dakika 30 ukaongeza ukaenda ukatumia dakika 40, kama safari ilikuwa ni ya 10,000, unaweza ukaenda ukajikuta umepewa shilingi 11,000. Sasa hii 11,000 lakini umetumia dakika 40, mwenzako akatumia dakika 20. Kipindi wewe unatimiza dakika 40, yeye alikuwa ana abiria mwingine ambaye tayari alikuwa kashamuingizia aidha 6,000 kwenye haya masaa mengine. Kwa hivyo huyu yeye ambaye anamwaisha abiria mapema sana, ana kiwango na ana kiasi kikubwa sana cha kuingiza pesa kwenye masaa 12, tofauti na wewe ambaye upo lezilezi barabarani, yani hukimbia, yani upo upo hovyo hovyo tu. Kwa hiyo unajikuta tu unafanya kazi ya 120,000 umefungiwa. Mwenzako siku nyingine, mimi binafsi, mimi hapa ambaye nakufundisha, Ipo kipindi ambacho nikijumlisha na ukija ukiangalia mafunzo ya Bolt sehemu ya 5 kuhusiana na ule wizi, nimeshawahi kuingiza kiasi changu kikubwa 197,500. Hiki ndio kiasi kikubwa ambacho nimeshawahi kuingiza, na hiko kipindiko ilikuwa nikimpakia abiria sitaki kuremba. Abiria akiweka kituo tunagombana. Bwana, sitaki usimame simame njiani, mimi nakupeleka direct to the point. Kwa hiyo dakika unakuta safari ya dakika 40 mimi nilikuwa natumia labda 25 tu. Umeona? Safari ya dakika 6 natumia dakika 3 tu. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta nimeingiza 197,500, ndio masaa 12 ya kazi nikafungiwa. Lakini unakuta kwa sababu mtu mwingine ni lazy, safari ya dakika 20 wewe unatumia masaa dakika 30. Unajikuta sasa wewe masaa 12 ya kazi yanakuja kutimia, unafungiwa masaa ya kazi, alafu ukija ukiangalia kiasi ulichoingiza labda ni laki na thelathini. Wewe unakuta kumbe ni uzembe wako mwenyewe. Kwa kumbe kuingiza pesa nyingi, hapo watanielewa wale watu ambao tayari akaunti zao ni bora, akaunti zao zinafanya kazi kweli kweli na zinaita. Kwa hiyo epuka kupoteza muda ukiwa na abiria, kwa sababu masaa yako unapojipotezea muda ndipo unapoteza masaa yako ya kazi. Sasa baada ya kufanya kazi masaa 12 inabidi upumzike masaa 6. Endapo utafungiwa, ukifungiwa basi hutaweza kwenda online mpaka wenyewe waone kabisa kwamba masaa 12 yatakuwa yametimia. Ni huyu ambaye amefungiwa. Lakini sasa kuna wewe. Hapa ndo nataka nije kwenye mfano ambao watu wengi waga wanajichanganya. Hapa ndo kuwa makini sasa. Hapa kuwa makini kwa sababu watu wengi waga wanachanganyikiwa eneo hili. Ni kwamba unaweza either bajaji moja mnashare watu wawili ama akaunti mnashare watu wawili. Dereva huyu A akaanza kazi labda saa 1 asubuhi, saa 1 asubuhi. Akafanya kazi mpaka ilipofika labda saa 10. Akafanya kazi kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Lakini dereva huyu akajikuta masaa ya kazi ambayo ameyatumia, ukija ukiangalia kule kwenye masaa ya kazi ambayo yeye ameyatumia, unakuja labda kukuta katumia masaa 6 ya kazi, au tufanye katumia masaa 7. Yaani wale abiria wote waliokuwa wanabeba zile safari tukijumlisha tunakuta katumia masaa 7. Kwa hiyo katika masaa 12 ya kazi ambayo inabidi huyu dereva huyu ilibidi afungiwe, anakuwa amebakiza masaa 5. Sasa huyu dereva B huyu anachukua hii akaunti naye anaendeleza kazi. Akiendeleza kazi na hii akaunti, ataanzia kazi ile saa 10 labda au saa 11. Tuseme hii saa 10 jioni, yeye atakuwa ameingia kazini. Akiingia kazini saa 10 jioni, tambua kabisa ana masaa 5 tu ya kazi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukajikuta akafanya kazi labda ile, labda akaunti ikawa ni nzito, akajikuta kuanzia saa 10 jioni amefanya kazi mpaka inafika labda saa 4 usiku au saa 5 ndo kwanza akatumia masaa 2. Kwa sababu gani? Request labda haziingii sana ama akaunti hiyo imedumaa dumaa sana. Sasa akajikuta ni kwamba imefika labda saa 10 alfajiri ametumia tu masaa 4, akawa hajatimiza haya 5. Sasa ukitumia masaa 4 hapa tuende kidogo, anakuwa amebakiza lisali moja la kazi. Kwa hivyo ile saa 10 alfajiri ile anavyotoka yeye mtandaoni, akitoka mtandaoni labda anaenda kulala. Kwa hiyo kuanzia ile saa 10 ile akaunti inaanza kuhesabu muda wa mapumziko. Lakini huu muda wa mapumziko hapa utaanza kuhesabika. Yes, kaenda kulala saa 10. Akaizima, akaenda offline. Alipoenda offline, lakini alibakiza lisali moja la kazi. Hapa masaa ya kupumzika yataanza kuhesabika na inabidi apumzike masaa 6. Yaani akaunti isiende online masaa 6. Hapa kuna baadhi ya watu wengine huwa wanajichanganya. Labda anaweza akaamka saa 1. Kwa kuwa kalala saa 10 alfajiri, ili tuhesabu kwamba amepumzika masaa 6, ina maana tunaanza kuhesabu saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Kumbe hii akaunti ili ipate kujirestore masaa 6, ipumzike masaa 6 ili wewe upate update ya kurudishiwa masaa 12 ya kazi, ilibidi uje uiwashe saa 4 asubuhi. Sasa nini kitatokea kama mtu atawasha aidha saa 1, mtu huyu dereva A akawa ameamka amechukua akaunti yake saa 1 tu akaingia online. Wakati muda huo masaa ya labda anaingia saa 1, lakini kutoka saa 10, saa 10 na saa 11, saa 12, saa 1. Yaani akaunti imepumzika masaa 3 tu, alafu yeye saa 1 ndo anaingia online bila kuangalia muda wa, yaani masaa ya kazi yamebaki mangapi. Akiingia tu moja kwa moja, si alikuwa amepumzika masaa 3, basi haya masaa yanajifuta, anahesabika kama ni dereva, anamalizia haya masaa yake ya kazi.
Kwa hivyo unajikuta sasa uliingia unafanya kazi tu, labda umepakia abiria mmoja wawili, wametimiza lisali moja, unafungiwa masaa ya kazi. Ukija ukiangalia, mbona nimeanza kazi saa 1 alafu inafika aidha saa 2 au saa 3 nimepakia tu abiria kadhaa, nimefungiwa masaa ya kazi. Kumbe wewe uliingia kwenye hii akaunti kabla masaa 6 ya kupumzika hayajatimia, na kwa sababu ulibakiza dakika hizi, ulivyoingia Bolt wao wanaamini kwamba umeingia kumalizia masaa yako ya kazi. Kwa hiyo unajikuta umepakia abiria wawili watatu, umeingiza tu labda 20,000 au 30,000 umeingiza, alafu unakuta akaunti inakwambia nenda kapumzike. Kumbe ratiba za wewe za kusubiria tu kupumzika ulikuwa hauna. Kwa wale ambao hawajui, ingia kwenye setting ya kwenye application yako pale setting. Ukishaingia setting utakuta neno limeandikwa account, libonyeze. Ukishalibonyeza utakuta pale masaa ya kazi. Kwa hivyo kama ulimwazima mtu account, usiende online, kwanza ingia setting, alafu bonyeza neno account, alafu angalia pale juu utakuta masaa ya kazi. Kama yameshajirestore kuwa ni 12, utakuta umeandikiwa pale driving time left 12 hours. Ukikuta umeandikiwa masaa yamebakia 12, ile sehemu ambayo wameandika masaa 12, au ukakuta bado umeandikiwa driving time left labda 2 hours au 1 hours, bonyeza pale. Ukibonyeza itakwambia bado masaa mangapi ili haya yajirestore. Utakuta pale umebakiza dakika ngapi ili masaa yaweze kujirestore na yawe ni masaa 12. Kwa hiyo kama dereva wako huyu ambaye alilala saa 10, wewe ikifika saa 1 kwa sababu umeamka unataka uingie mtandaoni, ukakuta kwamba ukaingia kwanza kule kwenye setting, ukaingia account, ukakuta pale juu bado muda wa kupumzika bado, utaingia pale utakuta kumbe mimi hapa inabidi niende mtandaoni saa 4. Kwa hivyo wewe hautakiwi kuiwasha kwenda online kwenye hiyo akaunti mpaka ifike saa 4. Na ikifika saa 4 ingia pale mpaka ukute umeandikiwa driving time left 12 hours ndo uingie. Kwa hivyo kuna mtu mwingine anaweza akafanya kazi, hawa hawa wanaojichanganya. Unakuta mtu ameanza kazi asubuhi, akaunti ni nzito, akafanya kazi, imefika usiku anakwambia na kesha, akaendeleza na ile akaunti. Ilipofika labda saa 8 usiku usingizi ukaja. Yaani ameanza kazi tangia alfajiri asubuhi, kwa sababu akaunti yake haiti sana, haina abiria wengi, imemsababisha anafanya kazi mpaka saa 8 za usiku na bado muda wa kazi hajautimiza. Yaani kipindi wale abiria ambao anawabeba wale hawajatimiza yale masaa 12, yaani kwa maana akaunti yake ni nzito. Ilipofika saa 8 usiku akawa amechoka dereva huyu, inabidi aende kulala. Sasa tutajuaje huyu dereva inabidi aanze kazi saa ngapi ili masaa yale 12 yajirestore? Ule muda ambao yeye anatoka online ambao ni saa 8, tunaanza kuhesabu saa 8 ndio katoka online, tuhesabu masaa 6 kutoka saa 8 ili tujue inabidi aingie online saa ngapi. Kwa hiyo tukitoka saa 8 maana saa 9, 10, 11, 12, saa 1, saa 2. Kumbe dereva ambaye amelala saa 8 inabidi aje aingie saa 2 kazini. Sijui hapo umenielewa hata kidogo. Endapo atakuja kuingia saa 1 au saa 12 asubuhi, Bolt yenyewe itafuta yale masaa ya kazi ya kupumzika. Kama hata alitimia masaa 5, likawa limebakia bado lisali moja tu la kupumzika, ili wampe tena masaa 12 ya kazi, wao watafuta, watasema haya masaa 5 haya hakuwa anapumzika huyu, kwa sababu ameamua kuendelea na kazi, ngoja amalizie masaa yake yaliyobaki. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ulibakiza masaa 2 tu. Sasa yale masaa 2 wewe ndo unaamka asubuhi, unategemea labda una masaa 12 ya kazi, unafanya kazi tu asubuhi ile saa 1, umefanya kazi saa 2, saa 3 unashangaa umefungiwa masaa ya kazi, umeshabeba abiria, unajikuta umeingiza labda 30,000 tu, alafu umefungiwa masaa ya kazi. Kumbe ni uzembe tu wa kujua masaa yako ya kazi yanahesabika vipi. Kwa hivyo wewe kama una tabia ya kumwazima mtu akaunti na akaunti yako wewe ni moja, labda inaweza ikafika kwamba jioni, mimi imefika jioni, alafu imefika jioni labda saa 10, alafu nataka nimwazime mtu akaunti. Unajua ninapomwazima mtu akaunti inabidi mimi niangalie kesho yake ambayo inabidi sasa mimi nitumie hiyo akaunti, nataka niingie kazini saa ngapi? Labda kesho yake labda mimi nataka niingie saa 1 kamili asubuhi, niingie kwenye akaunti. Kwa hivyo inabidi wewe upige hesabu. Ina maana huyu dereva inabidi nimwambie atoke mtandaoni saa ngapi ili akaunti ipumzike masaa mangapi? Masaa 6. Ili mimi hii saa 1 nikija nikiingia nikute akaunti ina masaa tayari ina masaa 12 ya kazi. Kwa hivyo kumbe dereva wako una uwezo wa kumwambia ikifika saa ngapi? Saa 7. Kwa sababu ikifika saa 7 dereva wako usiku huyu atoke offline ili uhesabie. Hebu kutoka saa 7 tunaingia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1. Kumbe mpaka saa 1 ndo masaa 6. Ili upate masaa 6 vizuri inabidi saa 6 usiku. Kama kuna lengo kabisa la kuingia saa 1 kazini, Mwambie ikifika saa 6 usiku toka online, kwa sababu mimi asubuhi naingia, na mimi nikiingia asubuhi inabidi akaunti yangu niikute ina masaa 12 ya kazi. Sasa wewe ukija ukisema utoke online labda saa 10 usiku, sasa itanilazimu mimi kuja kuingia kesho yake kazini saa 4 asubuhi, ndo masaa akaunti itakuwa na masaa 12. Na lakini endapo nitafosi kuingia saa 1 nitajikuta tunamalizia yale masaa ya kazi ya akaunti kipindi hata haijapumzika. Labda wewe ulikuwa ushatumia masaa labda 10, yakawa yamebakia tu masaa 2. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepakia tu abiria moja dakika 45 na abiria mwingine labda dakika 10, ukajikuta tayari yale masaa umeyamaliza. Unajikuta wewe umeamka asubuhi na mzuka wa kazi saa 1, unashangaa saa 2 tu umefungiwa akaunti, huwezi kupata abiria mpaka upumzike masaa 6. Kuliko haya kukukuta, hakikisha ukimwazima mtu akaunti mwambie kabisa wewe mwenyewe ndo ukae na upige hesabu chini kwamba nataka niingie kesho kazini saa ngapi? Labda nataka niingie saa 4, mwambie tumia akaunti mpaka saa 10 usiku zima. Umeona? Kwa sababu mimi saa 4 naingia. Endapo ataendelea nayo akaunti, atakusababishia wewe utafanyaje? Utachelewa kuja kuingia kwenye akaunti. Kwa hivyo hayo hivyo ndivyo masaa ya kazi yanavyohesabika ukiwa umepumzika. Kwa hivyo sasa wewe akaunti umemwazima mtu tu, amekurudishia wewe asubuhi bila hata kukagua akaunti. Yaani hujaifanyia ukaguzi akaunti yako. Wewe moja kwa moja umepewa tu ile akaunti, umeingiza tu namba yako ya siri pale, unaenda online. Kwa hiyo ukishapewa akaunti, kabla ya kwenda online, ingia kwanza kwenye setting, alafu nenda kwenye sehemu imeandikwa account, alafu utaona pale masaa ya kazi umebakiza mangapi. Ukiona sio 12, bonyeza lile eneo. Ukishalibonyeza utaambiwa imebakiza dakika ngapi au imebakiza masaa mangapi ili iweze kujirestore upewe masaa 12 ya kazi. Kwa hiyo epuka kuingia online kiholela kama unakuwa unaazimisha akaunti. Lakini kama akaunti ni ya kwako, unakuwa unajua kabisa bwana, mimi nimelala saa ngapi? Nimelala muda fulani. Sasa hivi masaa 6 yashafika. Kwa hiyo inakuwa unyama. Kwa mfano mimi siku nyingine inaweza nikafanya kazi usiku nikakesha labda, alafu usiku ukawa una kazi, lakini mimi kesho yake asubuhi nataka nifanye kazi. Kwa hivyo japokuwa ule usiku una kazi, inabidi tu mimi nizime nitoke online saa kumi na saa sita usiku ili saa 1 asubuhi mimi nianze kazi, kwa sababu abiria saa 1 ndo wapo. Sasa mimi endapo nitakuja kunogewa huu usiku nikaenda labda mpaka saa 10 mpaka saa 11, itanisababishia mimi nje nianze kazi saa 4. Na ukianza kazi saa 4 asubuhi, abiria wa asubuhi ndo kuna abiria wengi. Hapa saa 4 ni wale abiria tu ambao sio wa lazima, wanafanya tu safari zao, lakini abiria wa lazima wote unakuwa umewakosa. Kwa hiyo kuliko kufanya hivyo, epuka kuingia online kwenye akaunti kiholela. Kama umemwazimisha mtu akaunti au kama akaunti ni ya kwako, hakikisha kabisa kwanza unakagua masaa ya kazi, na hivyo ndivyo yanavyohesabika. Na sometimes kuna wale ambao wana tabia kwamba anapokea request alafu anakaa nayo muda mrefu alafu anaicancel. Unajua ukishapokea tu request, kitendo cha kuipokea request tayari ile request inaanza kuhesabu masaa ya kazi. Kwa hivyo hata ukiicancel kama ilitumia dakika 2, hujaipeleka, hujambeba huyo abiria, lakini ulipokea ile request alafu ukaicancel, haya masaa yanahesabika. Kama ulitumia dakika 2 zinahesabika dakika 2 za kazi, japokuwa hujambeba, lakini kwa sababu wewe uliipokea ile request. Kwa hiyo kitendo cha kupokea request tu nde hapo hapo masaa ya kazi yanaanza kuhesabika. So lazima uanzishe safari. Yaani ukishaipokea tu yanaanza kuhesabika. Kwa hivyo sasa jitahidi, kama wewe ni dereva mpya, jitahidi amka mapema, fanya kazi kweli kweli, angalia watakufungia saa ngapi na mpaka wanakufungia wewe masaa ya kazi, angalia unakuwa umeingiza shilingi ngapi. Ukijikuta umeingiza chini ya 150,000, basi ujikute kabisa wewe spidi yako unayotumia au abiria zako, sehemu ulizokuwa unapita, barabara ulizokuwa unapita zilikuwa zina foleni sana. Sijui umenielewa? Barabara ulizokuwa unapita zinakuwa zina foleni sana. Kwa hivyo jitahidi sana uvuke 160,000 katika masaa 12 ya kazi. Yaani pambana kweli kweli, na hii ni kwenye bajaji. Sijajua kwenye bodaboda itakuwaje, wala sijajua kwenye gari huwa inakuwa vipi, lakini mara nyingi huwaga hatutofautiani sana katika haya masaa ya kazi, yani katika kipato tunachoingiza. Ukiona mtu ameingiza tu 80,000, 100,000, akafungiwa masaa ya kazi, ujue ni bonge la lena, yani hajui mtandao vizuri na hajui kutumia muda wa kazi endapo anakuwa yupo kazini. Naamini hapo tumeelewana. Asanteni sana, tukutane kwenye mafunzo ya Bolt sehemu ya 7. Tukutane kwenye mafunzo ya Bolt sehemu ya 7. Na hii sehemu ya 7 ndiyo sehemu nzuri sana kuliko hata sehemu ya 5 ile ambayo mlikuwa mmeipenda sana kwa sababu nilifundisha wizi. Sasa hii sehemu ya 7 ndipo nitakuja kuelekeza ni namna gani utaikuza akaunti yako. Akaunti yako ni nzito, akaunti yako haiti, unakaa unalalamika, utaikuza vipi akaunti yako? Uwe ni mgeni, uwe ni mwenyeji ambao tayari akaunti yako imeoza, haiti, utaikuza vipi?
Hapa nitakuja kuelezea, na hii somo hili la mafunzo ya Bolt sehemu ya saba lazima litakuwa refu kidogo, kwa sababu naelezea kitu cha muhimu na ni kiini, yani ni kiini kabisa cha kazi zetu sisi ndio kipo hapa. Na hapa ili unielewe kwenye hii sehemu ya saba inayofuata, lazima uwe umetizama sehemu ya kwanza mpaka ya sita, ili hii sehemu ya saba isije ikakutatiza hata kidogo. Kwa maana kuna sehemu nyingine nitakuwa naongea, lakini kwa kuwa naamini kwamba ulishaangalia sehemu fulani, naamini utakuwa unaelewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yangu mimi, share kwa wengine.